Kwenda robo fainali, na mechi hii pia tumempa mchezaji. Huyo mchezaji sitamsema leo. Simsemi leo, tumemhifadhi kwanza. Uzinduzi wa hamasa huyu mchezaji utakuja next week. Tutakuja kuwatangazia ni nani na shughuli zake zinafanyika, mtoko wake unakwenda vipi pale Benjamin Mkapa. Lakini kwa wiki hii kuanzia leo kuelekea siku ya Jumatatu tunaanza hamasa ya mguu kwa mguu, tawi kwa tawi. Nimetoka kuambia hii ni mechi ambayo tunaamini wanayanga tunaweza kuiamua. Kwa hiyo viongozi tumedhamiria na tumeamua kutoka leo tutakuwa tunatembelea matawi yetu mengi kadri tutakavyojaliwa, kuzungumza nao na kuwaeleza umuhimu wa hii ushindi wa hii mechi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, yako mahala tutawaita na yako matawi tutakwenda wenyewe kuzungumza na wanachama wetu wenyewe. Kwa kuanzia leo tunakwenda, tuna tawi Kariakoo hapa gerezani hapa, tutatoka wote tutakwenda pale kwa kuanzia. Lakini hii hamasa ya safari hii tumeifanya tofauti kidogo. Kwanza wenye jambo lao waelewe umuhimu wa hii mechi. Yaani hawa wanayanga wenyewe kwenye matawi, mwenyekiti, katibu na wajumbe wake na mweka hazina na wanachama wao waelewe A to Z umuhimu wa hii mechi. Baada ya hapo tutakuja na hamasa nyingine wiki ijayo. Lakini kwa leo mpaka kufika Jumapili tutakuwa tunatembelea matawi yetu. Kwa hiyo wanayanga ambao mnanisikiliza, mko Dar es Salaam, wenye viti wa matawi, namba yangu ipo, mnaweza mkaja pia Instagram mkamtumia message au mkamtumia message Jimmy Kindoki, Jecha yupo hapa, au mkurugenzi wetu Ibrahim, mkamwambia tunaomba mje tuzungumze kwenye tawi letu hapa na hapa, tupange mipango yetu ya kumchinja Mamelodi hapa kwenye tawi letu. Tutafika sisi, iwe ni Kariakoo, Mbagala, Mbande, wapi, tutakufikia. Tuzungumze kwanza wanayanga kuelekea jambo letu la Jumamosi. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe maswali kama yapo, tulimalize hili jambo. Maswali naomba nipokee machache tu, yasizidi matano. Maswali hamna? Aha, karibu.
Hatujasikia komenti ya waziri ambayo alizungumzia kuhusiana na uvaaji wa jezi. Unajua kuna mechi mbili, kuna mechi ya Simba ambayo ndio itatangulia kwa maana ya tarehe 29. Waziri alisema hataki kuona kitu ambacho mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba walikuwa na taratibu hizo siku za nyuma ya kuvaa jezi za timu pinzani. Lakini jana afisa habari wa Simba Ahmed Ally kwa upande wake aliweka msimamo wake na kuambia mashabiki kwamba kwa upande wao hawapo tayari kufanya yale mambo ya kishamba. Sasa tunataka kusikia pia kwa upande wa Yanga, na wewe ukiwa afisa habari wa Yanga, mna msimamo gani juu ya mashabiki, kwa sababu ndio kauli pia ya Yanga kuambia mashabiki?
Sawa. Swali lingine au nijibu kwanza hili?
Jibu kwanza.
Jibu kwanza, eh? Sawa. Iliyotolewa ni kauli ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mzee wetu Damas Ndumbaro. Na kauli ya wizara ni maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Maelekezo hayo yakishuka kwenye wizara, kwetu tunakwenda kwenye utekelezaji. Sisi kama stakeholders wa football, inachotuelekeza wizara, sisi hatuna room ya kuweka comment au opinion yetu, tunakwenda kwenye utekelezaji. Na ndio maana mwanzo nikawaambia ushindi wa Yanga sio ushindi wenye sifa kwa club peke yake, ni ushindi wenye sifa na kwa taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Tutaiheshimisha nchi yetu tukimfunga Mamelodi, tutamheshimisha rais wetu, tutamheshimisha pia na waziri wetu, tutaiheshimisha pia na ligi yetu. Kwa sisi hatuna maoni, bali tunakwenda kwenye utekelezaji. End of the story. Swali lingine kama lipo,
Ali,
karibu.
mimi nataka ufafanuzi. Umetaja pale bei ya kiingilio, lakini ukasema mzunguko ataingia bure. Kigezo gani ambacho mnakitumia kwa hao mashabiki?
Ameuliza kwamba mzunguko ni bure, kigezo gani nakitumia? Kigezo ni bure.
Yaani kuna idadi.
Yes. Kuna idadi kule mzunguko, ukijumlisha mzunguko na jukwaa la machungwa Jumla wanaingia watu 48,000. Hiyo ndio idadi ya watu ambao wanatakiwa waingie bure siku hiyo. Kwa ukubwa wa mechi hii, watu wengi wanataka kuja kuiona, lakini nafasi ni watu 48. Kwa sisi kama uongozi, cha kwanza namba moja ni kuhakikisha tunafungua milango mapema, Watanzania wawai kuja Benjamin Mkapa. Wale ambao wapo kwenye funga, utaratibu wa iftar tumeuandaa pule mule ndani. Naelewa vizuri eh? Hakuna kigezo chochote zaidi mtu kuwa hai, afya njema, kuja Benjamin Mkapa kuishuhudia Yanga. Yaani wewe ukijijua ni Mtanzania, unaitakia mema nchi yako, unaitakia mema maendeleo ya mpira wa miguu ya nchi hii, unaitakia mema Yanga, una afya njema, njoo Benjamin Mkapa. Hakuna timu imemaster mambo ya ulinzi sasa hivi kama Yanga pale. Mliona mechi yetu na Mediano tulitangaza free. Hapakuwa na purukushani yote. Tuliweka ulinzi safi, watu wakaingia safi, hakuna kusukumana. Kwa na hii tumeiandaa hivyo hivyo kwenye high level kabisa ya usalama. Watu watakuja mapema, wataingia pakishajaa. Tutawatangazia Watanzania, jamani, sasa uwanja umeshajaa, wengine bakini majumbani, tuongeze dua kwa ajili ya hili jambo linaloendelea. Kwa hiyo kigezo namba moja, mtu awe hai, awe na afya njema, tunamkaribisha Benjamin Mkapa. Swali lingine?
Na kujazia hapo hapo. Sorry kidogo.
Swali.
Baba.
Wewe tumsikilize kwanza yule, afu tarudi kwako. Karibu.
Swali langu nafikiri umetoa taarifa kuhusiana na majeraha ya Pacome na matukio mengine, lakini taarifa uliyosema kwamba inaweza ikaleta taarifa rasmi ni kwamba baada ya kupata taarifa rasmi baada ya kuwa amekwenda kwenye timu ya taifa. Lakini swali langu ni kwamba wakati anaondoka, majeraha yake awali aliyokuwa nayo, pengine taarifa madaktari iliyokuwepo ni kwamba alikuwa anahofiwa pengine kukaa nje kwa muda gani, kwa maana ile taarifa ya awali kabla hii taarifa nyingine ambayo inaweza ikaja baada ya vipimo sasa kufanyika. Maana najiuliza kuhusiana na hilo.
Sana. Uta ukwaju eh? Ukwaju. Musa ukwaju, nimekumbuka ndugu yangu. Taarifa ya awali ya majeraha ya Pacome nilikwambia alipata shida ya goti. Umeelewa? Yaani hata hizi ripoti za madaktari before hujakwenda ku declare kwamba atakuwa nje muda gani, kwanza una identify tatizo. Alafu mnakwenda sasa kwenye process ya pili ya kuangalia matibabu yake. Yaani zile option za kumtibu ziko vipi. Anaweza akawahi au anaweza asiwahi kwa muda ambao daktari anautaka. Kwa wakati tunaingia kwenye phase hiyo, ndio call up ya national team ikaja. Daktari wetu akawasiliana na mtendaji mkuu, tukawasiliana Ivory Coast. Huyu mchezaji, alafu kwanza Pacome kuitwa national team ya Ivory Coast mmenyamaza. Nilisahau bwana. Pindi kile AFCON inapigwa tunawaambia hawa wana miss kitu. Japo wanashinda hawa kuna kitu wanakikosa. Mkanijia juu mapanga hivi. Wewe hujui mpira wewe. Huyo. Na tumwambia huyu mtu ana shida, lakini wamesema aje. Pacome aje hivyo hivyo. Yaani tungewaambia Pacome mguu mmoja upo, aje hivyo hivyo tampa mwingine huku. Wametuambia bwana huyu bwana aje huku, pia tuna madaktari wetu watamtazama. Ni very positive kaka. Yaani ukiona mchezaji, nyie mmemwona Mohamed Salah alivyokuwa treatment yake. Yaani hiyo level inakuonyesha kwamba huyu mtu ni muhimu kiasi gani na mipango ya kocha anamhitaji wa kiasi gani. Kwa hiyo anataka naye akajiridhishe na wao waweke effort yao pale. Sio, unaelewa ndugu yangu ukwaje eh? Kwa taarifa ya awali ilituambia amepata shida kwenye goti. Wakati tukienda kwenye matibabu yake kujua atakaa nje kwa muda gani, akaitwa na national team. Kwa sasa hivi communication yetu na national team itahusu majeraha. Watuambia wao, bwana, tumempatia tiba hii na hii na hii, huyu mtu yuko ready kuendelea. Hii na hii na hii, huyu mtu atakuwa nje kwa wiki.